Kile ambacho Mungu ametuita. So tumejikuta watu ambao tumeshindwa kuingia katika ndani na kumsifu Mungu aliye hai. Tumeanza kuwasifu wanadamu, tumeanza kuwasifu manabii, tumeanza kuwasifu wachungaji. Yaani ule utukufu wa Mungu ambao Mungu anastahili kupewa hamna. Tunaanza kuwapa wanadamu, tunaanza kuwapa mitume, tunaanza kuwapa wainjilisti, tunaanza kuwapa manabii. Hapana, kile ambacho kinastahili sifa ya Mungu apewe Mungu. Mungu anaweza akamtumia mwanadamu kumponya mtu. Sasa zile sifa sio za mwanadamu, ni za Mungu, kwa sababu aliyetenda kazi pale ni Mungu wala sio mwanadamu, isipokuwa ametumika kama kiwakilishi, ametumika Roho Mtakatifu amemtumia mtu fulani. Kama mimi anaweza kanitumia Roho Mtakatifu kukuponya wewe. Sasa zile sifa anayetakiwa kupewa ni Mungu. Sasa leo kinachotokea hapa duniani ni kitu cha ajabu sana. Sifa ambazo anatakiwa apewe Mungu tunawapa wanadamu. Sifa za Mungu siku hizi tunawapa mitume. Sifa za Mungu tunawapa walimu. Sifa za Mungu tunawapa manabii. Wakishatabiri hapo, wakiacha maji na chumvi na keki za upako na kadhalika, basi tunawainua. Tunashindwa kutambua anayestahili kupewa sifa ni nani na anayestahili kuabudiwa ni nani. Na ukija kuangalia siku hizi hata waimbaji wa nyimbo za Injili wameanza kutoka katika msingi wa imani, wameanza kuimba kuwasifu watu, wameanza kuimba kumsifu mtu. Hatukatai kuimba kumsifu babako, hatukatai, lakini tunaangalia msingi ni upi, sifa zipi unazompa, sifa gani ambazo unampa babako wa kiroho, mtume, nabii wako, ni sifa zipi? Hauwezi ukampa sifa ambazo anastahili kupewa Mungu. Huwezi ukasema nabii unaponya. Anayeponya sio nabii, anayeponya ni Mungu. Anayeponya ni Mungu wala sio nabii. So sasa hivi unakuta watu wanaandika nyimbo za kumsifu mtu, za kumsifu nabii, za kumsifu mchungaji. Na mara nyingi sana wachungaji hawasifiwi, sijui kwa nini. Wanasifiwa tu manabii. Mara chache sana kukuta mchungaji anasifiwa, mara chache sana. Ila nabii unakuta ameandika mtu unakuta ameandika wimbo hadi mara mbili anamsifu mtu mmoja tu ni nabii. Ukija kutazama pale Mwanza kuna mtumishi anaitwa Zumaridi. Pale kuna mwimbaji anaimba anakuambia asante anakuambia asante Mungu wa Zumaridi. Mungu Zumaridi unatenda mambo makubwa. Kitu cha ajabu sana, kwa sababu ni namna tu ambayo shetani ameinuka na kuingia katika ubongo wa wanadamu na wakakubali kuendeshwa na shetani.
Lakini wamesahau kuwa anayestahili kupewa sifa ni nani, anayestahili kutukuzwa ni nani. Anayestahili kutukuzwa ni mtu mmoja tu, ni Mungu, wala sio mwanadamu. Mwanadamu hata kama atende jambo gani, sio aliyetenda ni Mungu. Ndio maana tunaomba mgonjwa apone, sio kwamba tunaomba kwa sababu tuna dawa. Hapana, tunayemuomba ni Mungu atende miujiza juu ya mgonjwa huyu apate kupona. Sisi hatuna dawa, lakini tunaomba kupitia imani. Sasa tusiombe kupitia imani akapona alafu tuanze kusifiwa au tuanze kumsifu mchungaji. Anayestahili kupewa sifa ni mtu mmoja tu. Sasa nataka tujifunze kitu kidogo na tusome maandiko, isiwe nikawa mtu nayeongea tu alafu sisomi maandiko. Tuangalie kitabu cha Matendo ile sura ya 3. Tuangalie yule aliyekuwa kiwete, aliyekuwa amekaa mlangoni. Sasa tumwangalie baada ya kupona aliwasifu akina Yohana, walimsifu Mungu. Basi ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, lakini mimi nitasoma mistari michache kama kuanzia mstari wa 7 hivi na kuendelea. Matendo ya Mitume ile sura ya 3 na ule mstari wake wa 8, kama mistari mitatu hivi. Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3 nitaanzia mstari wa 7 na kuendelea. Neno la Bwana linasema, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akilukaluka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. Huyu ni mtu aliyekuwa mlangoni, aliyekuwa akihitaji msaada wa muda mrefu sana. Alikuwa ombaomba, alikuwa hawezi kutembea. Na alichokitarajia kutoka kwa hawa watumishi wa kina Yohana pamoja na Petro, labda awape au apewe fedha au chakula. Lakini kilikuwa kitu cha ajabu sana. Wao hawakuwa na hivyo vitu, na sio kwamba walikuwa hawana, hapana. Ni Roho Mtakatifu aliyetenda kazi ndani yao. Wakamwambia, ukisoma vizuri, wakamwambia sisi hatuna kitu cha kukupa, ila tunakupa hiki, pokea uzima, kuanzia leo utaanza kutembea. Na kweli kitu kilichokuja kushangaza ni kuwa akapata kutembea. Na alipopata kutembea, angalia kitu cha ajabu, hakuwasifu akina Yohana na Petro. Aliyeanza kumsifu ni Mungu, kwa sababu ametenda jambo jipya ndani yake. Sasa kwa hali ya sasa hivi, ikitokea hivi, anasifiwa nabii, anasifiwa mwalimu. Tumesahau kujua kuwa anayetenda kazi ndani ya hao watu ni Mungu. Tumejikuta tunawasifu watu badala ya kumsifu Mungu. Tumebeba sifa za Mungu, tumewapa watu kuwa wao ndo wanaotenda. Hapana, anayetenda ni Roho Mtakatifu kutoka juu, wala sio wanadamu. Na ndio maana huyu baada ya kupata muujiza alienda hekaluni akaanza kumsifu Mungu. Hakuwasifu hao watu waliofanya miujiza, hakuwasifu, alimsifu Mungu na kumtukuza Mungu kuwa umetenda jambo jipya ndani ya maisha yangu. Kuanzia leo tena sitasimama hapa mlangoni. Ndio kitu kilichotokea. Sasa leo watu tumeanza kuandika nyimbo, waimbaji tumeanza kuandika nyimbo za kuwasifu mitume, za kuwasifu manabii. Tunawapa sifa manabii. Tumesahau aliyefanya ile kazi ni Mungu. Tuta mtu ameponywa, naanza kusema ni Baba, asante sana, we ni Mungu wangu. Mungu wako kivipi?
Yaani we nabii, we ni Mungu wangu kabisa, wewe ni Mungu wangu, umeniponya. Tutambue majira tulionayo ni majira ya nyakati zipi na wakati upi, kwa sababu Biblia inasema watainuka watakaompinga Kristo na watajibebea sifa nyingi sana. Hata sifa za Mungu watatamani tuwape wao, lakini anayestahili kupewa sifa ni mtu mmoja tu, ni Mungu peke yake. Chini ya jua hakuna mtu mwingine anayestahili kupewa sifa hizi kama sio Mungu tu peke yake. Na unakuta labda watu baba yao amewafungulia kanisa sehemu, na anapowafungulia kanisa sehemu, mahubiri yatakayokuwa yanaendeshwa pale ni ya kumsifu tu mtu, ya kumsifu baba yao, ya kumsifu nabii. Hata hapa Tanzania tunaona watu wanamsifu sana mtu, wanamsifu sana nabii, lakini wameshindwa kutambua anayestahili kupewa sifa hizo ni nani. Anayestahili kupewa sifa ni mtu mmoja tu, ni Mungu. Maana Mungu ndo anayetenda miujiza, wala sio mwanadamu. Isipokuwa Mungu anamtumia mtu. Hatukatai kuwa hawafanyi, wanafanya, lakini kinatoka wapi? Kinatoka juu. Kwa hiyo anayestahili kupewa sifa ni mtu mmoja, ni Mungu. Familia inapoyumba, anayelaumiwa ni baba. Pia familia inapokaa katika misingi iliyo imara, anayefanya ikae katika misingi iliyo imara ni mtu mmoja, ni baba. Sasa ukianza kumpa sifa mama, ingawa sawa na mchango wake katika familia, lakini zaidi ya sifa zote anayestahili kupewa ni mtu mmoja, ni baba, kwa sababu anaamka saa 12 anaingia makazini nini, anatafuta hela ili familia ije ifanye iende, maisha yaendelee. Lakini tumesahau kuwa baba ndo anayefanya kazi kubwa. Tunaanza kumpa sifa mama. Sawa, mama anafanya kazi kubwa, lakini anayestahili kupewa sifa ni mtu mmoja. Anayeiongoza familia ni nani? Baba ndo anayehakikisha watu wamekula, wamelala njaa. Kwa hiyo anayestahili kupewa sifa ni mtu mmoja, ni baba. Sasa inakuwa changamoto kwa watumishi ambao Mungu ametupa neema. Inapofika sehemu tupo chini ya mtumishi fulani, tunasahau kuwa aliyetuita ni Mungu, wala hatujaitwa na wanadamu. Aliyetuita ni Mungu. Sasa kama tumeitwa na Mungu, huyo Mungu ndo anayestahili kupewa sifa, wala sio mwanadamu. Ingawa tunapitia katika mikono ya wachungaji, tunapitia katika mikono ya walimu, lakini anayestahili hizo sifa, anayetuinua sio mwanadamu, anayetuinua ni Mungu. Huyu nabii, sijui tunamsifu nabii, haipo. Anayestahili kupewa sifa ni Mungu peke yake, wala sio mwanadamu. Sasa inapokuja hali hii, watu tunaingia studio, tunaanza kuandika nyimbo, tunamwandikia nabii, tunamwandikia mtu fulani. Sifa na utukufu anayestahili kupewa ni Mungu peke yake, wala sio mwanadamu. So mimi nipende tu kukushukuru na pia na kuombea kama kuna sehemu tayari ulikuwa umeshaanza kuyumbayumba, ulikuwa tayari unamwegemea nabii wako, mwegemee Mungu, msifu Mungu, mtukuze Mungu. Anayestahili kupewa sifa zote ni Mwenyezi Mungu, wala sio mwanadamu. Kwa hiyo nikushukuru sana, na Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukutunza, aendelee kukupa afya njema, na aendelee kukupa moyo wa ibada, umsifu Mungu daima na daima.
So nikukaribishe, karibu katika chaneli hii. Vipindi mbalimbali na masomo mbalimbali yatakuwa yanakuja kwa ajili ya neno la Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana sana.